Mumewe yupo nyumbani, wala hajali swala zima la muonekano wake. Unakuta mwanamke ana nguo mwenyewe anaziita za kushindia, na nguo zinaitwa za kutokea. Za kushindia ndo anazokaa nazo nyumbani, kwa ndizo ambazo mume wake anafanya nini, anazoziona. Akitaka kutoka kwenda nje ya mazingira ambayo mumewe yupo, hapo natafuta nguo nzuri kabisa. Kuna wanaume wanaziona kwenye dressing table, wanja, lipstiki, sijui eyeshadow na nini, lakini hawajawahi kuziona kwenye nyuso za wake zao.
Wake zao.
Yaani wanaona zinaisha tu, lakini zinaishia wapi hawajui.
Na zikiisha pia zitadaiwa.
Zitadaiwa, lakini anayedaiwa kununua wala hastahiki wala hazioni.
Hastahili.
Lakini mwanamke huyu sasa anataka kwenda harusini, mume mwenyewe anaweza akikutana naye akamsahau. Imewahi kutokea kisa haswa, sio story yani, kisa cha kweli. Mwanamke amemwaga mumewe anaenda harusini, ilikuwa siku ya Jumapili. Amefanya kazi zake, amepika, amemaliza. Sasa ndo ameingia ndani kujiandaa, mume yuko sitting room anaangalia television. Kamwambia akija fulani, yani mwenzie ambao wanaenda wote harusini, mwambie najiandaa. Kaingia ndani, ameoga, ametoa nguo yake nzuri, amevaa, amekaa kwenye dressing table, amejipamba, ametafuta mafuta mazuri, amejinukisha. Sasa anatoka ili ndo amuage mumewe aweze kutoka. Ile alivyotokeza mume akajibu, yani akasema kabla hajaambiwa kitu kwamba mwenzio yuko ndani anafanya nini? Anajiandaa, msubiri. Kumbe anayemwambia hivyo ni nani? Ni mke wake.
Mkewe.
Hakumtambua kwa haraka haraka. Sasa ndo mke anamuuliza, mwenzangu gani? Ndo mume anamwangalia vizuri, anamwambia kumbe mke wangu, yani sija kujua kabisa, kumbe mke wangu huwa unapendeza kiasi hichi. Bwana, habari za kwenda harusini hapa tena hakuna, harusi itabakia humu humu ndani. Akazuia kabisa na ile ruhusa ya kwenda Miaka hajawahi kumuona mkewe katika muonekano wa namna hiyo.
Harusini.
Sasa hii ni dhulma, hiyo sio kitu sahihi, hiyo si katika sifa za mke mwema.
Mwema.
Unapaswa kupendeza kwa mumeo, sio kupendeza kwa wanawake wenzio harusini, sio kupendeza kwa wanaume wengine waliokuwa nje. Wanaume wa nje wanaujua uzuri wa mkeo, we mwenye mke uzuri wake hujui. Hiyo ni kinyume kabisa na maelekezo na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa si katika sifa za mke mwema kuwa na muonekano usiopendeza mbele ya mume wake, kisha akawa na muonekano unaopendeza mbele ya wanawake wenzie au mbele ya watu wa kando.
Mume.
Lakini sifa ya pili tumesema mke mwema anamtii mume wake. Mke mwema ni mtiifu kwa mumewe, anamsikiliza na kufuata yale yote ya halali na anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika anayoamrishwa na mume wake. Hatomtii na kumfuata katika maasi tu, kwani imekatazwa kumuasi kiumbe, kumtii kiumbe katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Tunaambiwa la ta'i makhluq min ma'siyatin khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Hivyo mke mwema hawezi kuamrishwa jambo la halali na mumewe akaacha kulifanya, wala hawezi kukatazwa jambo lisilo na manufaa kwake na akalifanya. Mke mwema hawezi kutoka katika nyumba ya mumewe bila ruhusa ya mumewe, na hawezi kumuingiza ndani ya nyumba mtu ambaye mumewe amemkataza au haridhii mtu huyo kuingia ndani mwake. Kwa hiyo sifa ya pili ya mke mwema ni utiifu kwa mume. Lakini sifa ya tatu ya mke mwema, hamtii uzito mume katika matumizi. Anamwangalia uwezo aliokuwa nao mume wake na anaishi kwa mujibu wa uwezo aliokuwa nao mume wake. Hamtii mume uzito mpaka akaona ndoa imekuwa ni chungu. Mke mwema anaangalia kipato cha mumewe kikoje na matumizi yake yawe ya ndani ya nyumba au ya nje, basi atakiangalia kile kipato cha mumewe. Huwezi wewe mke mwema ukajiwekea matumizi ya milioni kwa mwezi wakati kipato cha mumeo ni 300,000 tu. Hapo utakuwa unamtia huyu mume madeni ambayo hata kuyalipa pia hatoweza. Yatakuwa yanalimbikizana na kulimbikizana, maana ya mwezi huu hayajaisha, ya mwezi mwingine yameingia. Kwa hiyo mke mwema anapaswa kuangalia mumewe aliyemuoa ana uwezo kiasi gani, kisha matumizi yake yaendane na uwezo aliyokuwa nao mumewe. Asimkalifishe, asimtie uzito, asimtie madeni ambayo hata uwezo wa kuyalipa hana. Tunaambiwa yani wanawake wema ni wale ambao wanapotoa hawafanyi israfu na wala hawafanyi uchoyo, wanakuwa wastani baina ya hapo. Yani wake wema ni watu wa kati na kati. Kikiwepo kidogo kinatumiwa kwa udogo wake, kikiwepo kingi hakifanyiwi israfu. Sio kwa vile zimepatikana basi watu watanikoma, kwa vile zimepatikana basi ndo nikavae dhahabu za bei mbaya, kwa vile zimepatikana nikafanya israfu hii na israfu ile. Badala zimepatikana tutafute kitu cha maendeleo cha kukiweka. Wewe unasema sasa, ehe, nilikuwa sijapata, leo nimefanya nini? Nimepata. Hizo si katika sifa za mke mwema. Mke mwema siku zote anafanya mambo kati na kati kwa ule uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mume wake. Hamtii uzito kwa namna yoyote ile katika matumizi, iwe ya chakula, iwe ya mavazi, iwe ya mapambo, iwe ya matibabu na mengineyo. Usilazimishe kwenda kutibiwa Aga Khan wakati uwezo wa mumeo ni kukupeleka Mwananyamala. Usilazimishe kwenda kutibiwa Regency wakati uwezo wa mumeo ni wa Amana. Mke mwema anaangalia hali aliyokuwa nayo mume wake na anaridhika na kile ambacho Allah amewakadiria baina yao.
Mume
Hamtii mumewe uzito kiasi cha kumfanya mume aingie katika madeni, aingie kero, yani aone nyumbani kwake sio mahala salama. Lakini sifa ya nne ya mke mwema, hakufuru neema za mume. Hakufuru neema za mume wake. Mke mwema ni mwenye kushukuru juu ya neema za mume, si mwenye kukufuru neema anazopewa. Hakufuru neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yule asiyeshukuru watu basi hatomshukuru Allah, na yule asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa pia hawezi kushukuru. Kwa hiyo katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Bukhari kupitia kwa Asma binti Yazidi al-Ansaria ambaye amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alinipitia wakati nimesimama na kundi la wanawake wenye umri mmoja nami, akatusalimia na kusema, tahadharini na kukufuru neema. Nikasema, e Mtume wa Allah, ni nini maana ya kukufuru neema? Akasema, huenda mmoja wenu ndoa yake ikaahirishwa, kisha baadaye Allah akamruzuku mume na akapata naye watoto. Wakati anapokuwa mwenye kukasirika, siku moja anakufuru na kusema, sijawahi kamwe kuona kheri yoyote kutoka kwako. Yaani kosa la siku moja linafuta kheri za miaka yote.
nafuta kheri zote,
Huku ndo kunakoitwa kukufuru nini? Kukufuru neema.
neema
Hakuna mwanadamu ambaye hana heri. Kila mtu ana mazuri yake na ana mabaya yake.
yake,
Sasa baya moja lisifute mema 100.
usisahau ulikotoka.
Usisahau uliko toka. Amekunyima siku moja tu, unamwambia mimi hujawahi kunifanyia jambo zuri hata siku moja, hujawahi kunipa hata siku moja, hujawahi, yani sijaona mimi uzuri wako. Hivi kweli hujaona uzuri wake miaka 10? Hujaona uzuri wake miaka 20? Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mke mwema hakufuru neema za mumewe. Lakini jambo la tano, mke mwema humheshimu mume wake. Mke mwema anamheshimu mume wake na anajua nafasi yake na haki zake.
Ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, simwamrishi yoyote kumsujudia yeyote. Lau ningemwamrisha mtu kumsujudia yeyote, basi ningelimwamrisha mwanamke kumsujudia mume wake. Hichi ni cheo kikubwa ambacho amepewa mume na Allah subhana wa ta'ala.
Wa taala.
Hivyo mke mwema anapaswa kukiheshimu cheo hiki na kumheshimu mumewe na kujitahidi kuto kumvunjia heshima kwa namna yoyote ile. Yaani wewe mwanamke usiwe mtu wa kumvunjia mumeo heshima na kumfanya mume asiheshimike mbele za watu. Inawezekana katika macho ya kawaida ukawa unajifanya unamheshimu, alafu ukikaa na watu unasema ana nini yule, hana lolote.
Yaani mnamuiba mwenyewe hayupo,
Ehe. Kwa hiyo watu wanaona mume wa fulani hana kitu, hana lolote.
hana kitu.
Kwa heshima yake unaivunja bila wewe mwenyewe kujijua.
Kujua kweli
Kwa tunatakiwa tuwalindie waume zetu heshima. Hata lile unalolijua ni madhaifu yake, usije ukalisema mbele ya watu.
ya watu.
Mimi mume wangu hawezi hichi, mume wangu hawezi hichi, mimi mume wangu hawezi hichi. Yaani juzi nilimwambia hivi ameshindwa, sijui hivi. Yaani unawaambia watu madhaifu yake ni kumvunjia heshima. Hata kama mbele ya macho yake unajifanya unamheshimu. Ni bora afadhali mbele ya macho yake usimheshimu, lakini mbele za watu ukamtunzia heshima yake.
Ukamstiri
Hili la mbele ya macho litabaki baina yako wewe na yeye.
na yeye.
Watu nje hawatomuona kwamba huyu ni mume aliyefeli na mume aliyeshindwa ama mume ambaye mambo kadha wa kadha hayawezi. Lakini jambo la sita, mke mwema ni mwadilifu kwa watoto wake. Mke mwema Allah akimneemesha kwa kumpa watoto, anafanya uadilifu baina ya watoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu, yani hata kwa kitu kidogo, hata kwa kitu kidogo fanye uadilifu baina ya nani? Ya watoto wenu. Sasa mke mwema anapaswa kutofanya upendeleo kwa watoto wake, wote awape haki sawa.
Sawa
Sio yule mtoto kipenzi anapewa mambo mazuri zaidi kuliko yule ambaye kwake si mtoto kipenzi. Wamama tuna mtihani huo.
mkubwa.
Unaweza ukasikia mtu anakuambia huyu ndo kipenzi changu.
Lakini haya maneno tu ya watoto lazima waseme.
Yaani mama ndo anasema hivyo, huyu ndo kipenzi changu, na wewe una watoto watano.
Chaha
Sasa unaposema huyu ndo kipenzi changu, hawa wanne
kizi cha nani?
kipenzi cha nani? Na wote wewe ndiye mama yao. Hata kama una mapenzi makubwa na mtoto fulani, lakini usifanye wenzake wakajua.
Hiyo siri yako
Iwe ni siri yako wewe na nafsi yako, wala usimpendelee upendeleo wa wazi mpaka ndugu zake wakajua kwamba mwenzetu anapendwa zaidi na mama kuliko sisi. Jambo hilo inakuwa si uadilifu na unaweza ukawatengenezea chuki na ugomvi watoto wako wewe mwenyewe.
mwenyewe
Lakini jambo la saba katika sifa za mke mwema, abakie nyumbani. Mke mwema anatakiwa abakie nyumbani, si mwenye kutoka toka bila sababu za msingi.
maalum.
Anatoka pale wakati wa haja. Kama hakuna haja ya kumtoa, basi mke mwema mahala pake ni nyumbani kwake. Wewe ni mfanyakazi, basi unakwenda kazini. Ukitoka kazini unarudi nyumbani.
Unarudi nyumbani
Wewe ni mfanyabiashara, unatoka kwa ajili ya biashara. Ukimaliza biashara umerudi nyumbani. Kama huna lolote, basi usitoke ila kwa sababu ya msingi. Unatoka unakwenda hospitali, unatoka unakwenda kusalimia, unatoka unakwenda darasa, unatoka unakwenda kuona ndugu, lakini sio unatoka tu unajisikia tu. Mwingine anakuambia mimi nataka nitoke Kariakoo nikatembee. Anatembea, anazurura, anarudi taja anunue hata kibiriti. Lakini nyumbani kaacha watoto hawana muangalizi, hawajapikiwa chakula, wameshinda na njaa.
kisha tu.
Mama kaenda kuzurura Kariakoo. Au akija tu shoga, nisindikize, huyo shati ya baibui kamsindikiza. Kaja shoga, twende pale, huyo kashavaa baibui kaenda pale. Hana muda na nyumba yake. Hizo si katika sifa za mke mwema. Mwanamke tunaambiwa ni aura, na mahala pake salama ni wapi? Ni nyumbani kwake.
Kwa hiyo abakie nyumbani kama hana jambo la msingi la kumtoa ndani ya nyumba yake. Lakini sifa ya mwisho kabisa ya mke mwema, hatoi siri za mume wake. Mke mwema ni sanduku la siri za mumewe. Yaani mume awe amefika pale, anajua ni lolote nitakalolisema kwa mke wangu basi litabakia kwake. Anakuwa na amani ya kusema lolote kwa mkewe, anakuwa na amani ya kumweleza mkewe shida zake. Lakini kama likisemwa tu asubuhi limeshakuwa mtaani, huyu si mke mwema. Au mwingine wala asubiri asubuhi, kashakamata simu, kashampigia shoga, shoga yangu, hey, nakwambia shemeji yako 1 2 3 4. Watu wote wanakuwa wanamjua mumeo in and out, ndani na nje. Akitembea barabarani kavaa, lakini yuko uchi. Akitembea barabarani mwenyewe anajiona ninaheshimika, kumbe anadharaulika, kwa sababu mambo yake yote ya siri yako hadharani. Wako wanawake wanathubutu wanapokaa na wanawake wenzao kueleza mpaka mambo ya kitandani. Mimi mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hili hawezi. Wanakaa wanazungumza, wanacheka wenyewe, wanaona wamefika kabisa katika kitu ambacho Mtume swalla salam amesisitiza hakifai kabisa kutolewa, ni mambo ya siri wanaoyafanya baina ya mke na mume.
Naam.
Kwa hiyo mke mwema anapaswa kuwa ndiye msiri wa mumewe, anapaswa kuwa ndio mwandani wa mumewe. Yale ya kwao yabakie kuwa ni ya watu wawili, labda kuwe na dharura ya kisheria.
Naam.